Ni NBC Premier League ambapo The Young African wamekuwa wageni wa mchezo wa Namungo, ambapo game on, game ikiwa inaendelea, kipindi cha kwanza 45 za kwanza zimemalizika, The Young African wapo mbele kifua mbele kwa goli 1-0, na goli hilo limefungwa na Depu ambaye ni steka hatari, ingizo jipya kwenye kikosi hiki cha The Young African, ambapo mpira goli limepatikana kwa mkwaju wa penalty ambayo Maxi Mpia Nzengeli aliingia ndani ya box lakini akakwatuliwa. Hivyo basi The Young African wakapata penalty na kuongoza goli 1-0. Game on, ambapo half time kipindi cha kwanza kimeisha, The Young African wapo kwenye uongozi wa goli 1-0. Sasa leo tunakuletea uchambuzi wa matukio ambayo yametokea kwenye kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa Namungo na Young African. Kabla tujaendelea na matukio hayo, nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa kwenye chaneli yako. Sasa game on ambayo inaendelea huko Lindi, Young African wapo mbele kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Depu ambaye ni ingizo jipya, steka hatari kabisa huyu, amefungwa kwa kupitia mkwaju wa penalty, na matukio mengi sana yametokea ambapo Young African mpaka saizi wamebanwa, lakini kivyovyote vile Namungo FC wanaweza wakafanya comeback au wakarudisha hilo goli moja na wakaongeza na wakaibuka na ushindi. Sasa hapa mpaka saa hizi Young African wanaongoza goli moja. Tunaangalia half time imeisha kwa kipindi vyote, Namungo nao wamekaza na hatujui second half nini kitatokea. Sasa wewe kama shabiki unayetusikiliza, fanya prediction hapo, kipi kitatokea kati ya Namungo na Young African? Tushuhudie, tuangalie mchezo. Je, Namungo FC wanaweza karudi mchezoni kwa kurudisha goli hilo au Young African wanaweza wakapata ushindi kwa kuongeza goli lingine au kwa wakapata ushindi kwa kuongoza hilo hilo moja? Tukutane kwenye comment hapa, kisha umeachia comment yako na umesubscribe. Bye bye.